Ndugu viongozi wa mbio za Mwenge, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 ukiwa mkoa wa Ruvuma utakimbizwa katika halmashauri zote nane kuanzia tarehe 8 Juni 2024 ambayo ni leo hadi tarehe 15 Juni 2024 kwa jumla ya umbali wa kilomita 1289.50 kama ifuatavyo. Tarehe 8 Juni ambayo ni leo, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru kwa kilomita 284. Tarehe 9 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo kwa kilomita 170 na tarehe 10 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa kilomita 134.80 na tarehe 11 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwa kilomita 110 na tarehe 12 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa kilomita 186.60 na tarehe 13 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya mji wa Mbinga kwa kilomita 140.5 na tarehe 14 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya manispaa Songea kwa kilomita 98.20. Tarehe 15 Juni 2024 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Madaba kwa kilomita 165.10 na kukabidhiwa kwa wenzetu wa mkoa wa Njombe tarehe 16 Juni 2024. Aidha, utatembelea miradi iliyotekelezwa, kusimamiwa na inayotekelezwa kwa kutunzwa na wananchi pamoja na serikali. Mwenge utatembelea miradi 72 katika halmashauri zote nane yenye thamani ya shilingi bilioni 46 na milioni 101 laki moja arobaini na nne mia tisa na hamsini na tatu senti 76. Aidha, katika miradi hiyo miradi 17 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.7 itafunguliwa, miradi 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 10.6 itawekewa jiwe la msingi na miradi 42 yenye thamani ya shilingi bilioni 29.7 itatembelewa au kukaguliwa, ikiwa ni pamoja na kugawa vifaa mbalimbali. Mchanganuo wa uchangiaji wa gharama za miradi itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru 2024 ni kama ifuatavyo: Serikali kuu shilingi bilioni 38.6, halmashauri shilingi milioni 909.4, wananchi shilingi milioni 586.5, wahisani shilingi bilioni 5.3 na watu binafsi shilingi milioni 580. Mchanganuo huo unaleta thamani ya jumla ya shilingi bilioni 46 na milioni 101 laki moja arobaini na nne mia tisa na tatu na senti 9 kwa ujumla wa miradi 72. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunayo shauku na ari kubwa ya kuupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru ili tutimize malengo yake. Ninapenda tena kuwakaribisha wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 wakufunzi wao mkoani Ruvuma. Jisikieni mpo nyumbani na tunawaahidi kushirikiana na nyinyi tangu mmeingia mpaka pale mtakapomaliza. Kwangu binafsi na kwa viongozi wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma, ili shughuli hii tukuka mliokabidhiwa na taifa mwitekeleze kikamilifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, napenda nimalizie kwa kukiri kwamba kwa heshima kubwa nimepokea Mwenge wa Uhuru unaokimbizwa mkoani Ruvuma kuanzia hii leo ukiwa salama, wenye kung'ara na unameremeta, nami ninaahidi kuwa tutafanya kazi zote zilizopangiwa kufanya na tutaukabidhi kwa mkoa wa Njombe ukiwa salama na wenye kumeremeta. Aidha, nimewapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa sita wakiwa na afya njema wakiongozwa na wewe ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava.